Usikuwa unadhulumu wamama or wasichana wa hii county.
Kama sehemu ya kwanza kwa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, wanawake katika sekta ya utalii wamesaini makubaliano na muungano wa Kenya wa wafanyakazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu, hospitali na sekta zinazohusiana, yani KUDHEIHA, ili kuhakikisha ulinzi wa wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya ukarimu dhidi ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia mahala pa kazi. Chama cha wanawake katika utalii wa Kenya kimeitaka serikali kutekeleza sera zinazolenga kupunguza visa vya mauaji ya wanawake ambavyo vinaendelea kuongezeka.
Creating a relationship between ourselves and Kenya women in tourism sector, and where KUDHEIHA is well represented in terms of workers. And workers feel that it is I need time we work together with women, and more specifically so that we can be able to work to make sure that we create awareness and at the same train, mentor our girls, child, and our boys who are in the hotel industry to make sure that we are growing the industry to become a better flower, a better place to work in.
SGBV numbers are growing. Currently, we are even having a conversation as a country on femicide, where we are seeing cases of femicide increasing day by day, and we are adding our voice to actually condemn these acts, as well as call for the government to take action in ending this. And of course, when you see femicide in the streets, you also know that it's in the workplace. So it's all an all-rounded mindset within the community.
Familia moja kutoka Kiambu wanaishi kwa hofu baada